Kafyu kuendelea. Rais Uhuru Kenyatta asita kuondoa amri ya kuwa nje usiku. Katika hali ya kuendelea kukabiliana na kusambaa kwa virusi vya korona, Rais Uhuru Kenyatta amesema kafyu ambayo imekuwapo itaendelea kawaida. Akilihutubia taifa kuhusu mikakati iliyopo ya kukabiliana na maradhi ya COVID-19, Rais alisema ni lazima kila mtu kuwa na tahadhari kubwa na kuzingatia maelekezi ya Wizara ya Afya kuhusu kuzuia kusambaa kwa virusi vya ugonjwa huo. Hapa ni sehemu ya mambo aliyoyazungumzia. Kafyu kuendelea kwa siku zingine 30 zijazo. Magari ya uchukuzi wa umma kuanza kuingia na kutoka katika maeneo yaliyokuwa yamefungwa awali, lakini kwa vibali maalum. Safari za ndege za ndani kuanza kufanya kazi kuanzia Julai tarehe 15, huku safari za ndege za kutoka na kuingia nchini zikiruhusiwa kuanzia Agosti tarehe 1. Hakuna mikutano ya hadhara itakayoruhusiwa kwa siku 30 zijazo. Rais Uhuru Kenyatta afungua mipaka ya kaunti. Rais Uhuru Kenyatta ametangaza kuwa mipaka ya kaunti ya Nairobi, Mombasa na Mandera zitafunguliwa rasmi Jumanne, Julai. Vile vile, Rais Uhuru Kenyatta amesema makanisa na misikiti itafunguliwa, lakini waumini wasiozidi 100 ndio wataruhusiwa kuhudhuria ibada, ila kwa muda usiozidi saa 1. Aidha, Rais Uhuru Kenyatta amesema iwapo maambukizi ya virusi vya korona yataongezeka, hatakuwa na budi ila kufunga tena mipaka. Kupata habari kila siku kutoka televisheni kuu la DR Alii TV. Na mimi ni mwanahabari Ahmed Muhammad Ali. Habari za ulimwengu, matukio ya Afrika, matukio ya kisiasa, michezo, masuala ya jamii unaweza pata katika televisheni kuu la DR Alii TV. Na mimi ni mwanahabari wenu Ahmed Muhammad Ali.